Kama unapitia katika dalili hizi zifuatazo, tambua ya kwamba unaanza kuwa tasa taratibu bila yeye mwenyewe kuweza kutambua. Kwanza, kuweza kubadilika kwa hedhi yako au kupotea kabisa. Lakini jambo la pili, kuweza kupata maumivu ya tumbo la uzazi bila ya sababu. Sababu nyingine ya tatu ni kuweza kukosa ute wa uzazi, na sababu ya nne ni kuweza kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Lakini sababu ya mwisho kabisa ni kuweza kukosa kubeba ujauzito kwa muda mrefu. Kama unapitia katika changamoto hizi, comment hapo chini niambie napitia katika changamoto hizi. Wasiliana mimi ili niweze kukupatia elimu ya afya ya uzazi, pia nikupatie supplement, virutubishi ambavyo vitakusaidia kutoka katika changamoto hii. Kumbuka hapa kwetu afya ndipo ilipo. Share video hii, like ili wengine waweze kujifunza.